E bwana, zile pilika pilika, mchakato wa hapa na kule wa Chama cha Mapinduzi kuwasaka wale watakaogombea katika nafasi za udiwani na ubunge tayari zimeshakamilika. Uchaguzi mkuu wa Tanzania unatarajiwa kufanyika mwaka huu wa 2025 mwezi Oktoba, na tarehe iliyotajwa na Tume Huru ya Uchaguzi INEC, uchaguzi huo utafanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2025, na siku ya kupiga kura itakuwa ni siku rasmi, siku ya mapumziko. Wakati na kufahamisha kumbuka nilishakupitisha kwenye mambo mengi ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 katika mkoa wa Manyara. Nilikupitisha kuanzia tetesi, nani ni nani, wakina nani wanatajwa kugombea nafasi mbalimbali za ubunge kwenye majimbo saba yaliyopo katika mkoa wa Manyara, nikimaanisha jimbo la Mbulu mjini, Mbulu vijijini, Hanang, Simanjiro, Kiteto, Babati vijijini na Babati mjini. Na kote umeshafahamu mambo yamekwendaje. Wajumbe walifanya yao kwa kupiga kura, lakini kama wanavyofahamu Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, chama kipana, kina maamuzi katika ngazi mbalimbali. Ngazi zinafanyika kuanzia kwenye kata, shina na kuendelea hali kadhalika hadi taifa. Kwa upande wa Manyara mpaka sasa majina ambayo yamependekezwa kupitia Chama cha Mapinduzi kwa Babati mjini yuko ndugu Emmanuel John Hambai, lakini Babati vijijini yuko ndugu Daniel Baransilo, Mbulu mjini yuko ndugu Zakaria Paulo Isai, Mbulu vijijini yuko ndugu Emmanuel Kambaj Nuas, lakini Hanang yuko Asia Abdulkarim Halamga, Simanjiro yupo James Kinyasi Milia, Kiteto yupo Edward Ole Lekaita Kisau. Nimeyataja haya majina ili ufahamu kabisa katika Chama cha Mapinduzi hawa ndio wagombea halali, hawa ndio wagombea ambao wametangazwa, wanafahamika na Chama cha Mapinduzi, wamekabidhiwa bendera ya chama katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025 hadi mwaka 2030, kipindi cha miaka 5. Na kampeni zinatarajiwa kuanza tarehe 28 kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo. Lakini mtazamaji ama msikilizaji au mfuatiliaji unaotufuatilia, awali kabisa tunakumbuka aliyekuwa mbunge wa Mbulu vijijini Flatei Gregory Massay, yeye jina lake halikurudi kabisa katika mchakato kwa Mbulu vijijini halikurudi, na nafasi hiyo ya Mbulu vijijini katika kura za maoni iliongozwa na Festo Banga Bayo. Yeye ndo aliibuka kidedea kwenye kura za maoni ubunge Mbulu vijijini. Lakini halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mara baada ya kuketi katika kikao chake na kupitisha majina katika jimbo hilo la Mbulu vijijini lilimpitisha Emmanuel Nuas kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi Mbulu vijijini. Sasa kinachoonekana kwa haraka haraka, ndugu Flatei Gregory aliyemaliza kipindi chake cha miaka 5 hakuridhishwa kwa namna moja ama nyingine na matokeo hayo, na hatimaye tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2025 ndugu Flatei Gregory Massay yeye akaamua kukibwaga chama hicho cha Mapinduzi na kuhamia chama kingine cha ACT Wazalendo, kwamba anaonyesha ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Yeye ameamua kuhamia chama kingine ili kuhakikisha anagombea ubunge, na kwa nchi yetu unaruhusiwa ukiwa chama kingine, ukiona haupendezwi, haufurahishwi, haukatazwi kuhamia chama kingine. Flatei yeye kaamua kuhamia chama kingine cha ACT Wazalendo, na mijadala mbalimbali katika magrupu ya WhatsApp ikiendelea juu ya uamuzi wake huo wa kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Taarifa tulionayo ni kwamba mgombea ubunge jimbo la Mbulu vijijini kupitia chama cha ACT Wazalendo ndugu Flatei Gregory Massay amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya ubunge kwenye ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zilizopo katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Aidha, mgombea huyo amekabidhiwa fomu hizo na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbulu Vijijini, Bwana Joseph Sambo.